Sasa ushauri wangu, kila utapokunywa 4A5, bahati nzuri wewe ni mtu wa maabara, unaweza ukajipima kila baada ya siku 3, lakini ndio maana nimekuonyesha mfano. Nilivyoona tu damu yako nikajua ina mafuta. Sasa ulivyokunywa 4A5 ambayo ina limao imekuja kwenye asilimia kama 50 hivi, yani iko so strong. Sawa? Kwa ukitumia hiyo italeta mapinduzi ya haraka kwa muda tu mfupi. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa. Ya mwanzo kwa damu ina mafuta. Kwa hiyo mafuta haijafanya kazi.
Nasema hivi, sikilize vizuri.
Mhm.
Nilivyoiona tu damu yako mara ya kwanza, nikagundua changamoto ya damu ni mafuta. Sawa? Sio virusi viko hivyo kiasi hicho. Sasa mafuta yakiwa mengi huwa yanaonyesha kuwa strong, wakati sio hivyo. Ndio maana nikakwambia kingine ili tuthibitishe kipimo kingine, na ndio maana nikakwambia hebu weka kijiko cha limao. So limao na mafuta hayakubaliani.
Unatenga.
Sawa. Sasa ikitenga, unaona kabisa picha hichi kipimo cha kwanza na cha pili viko tofauti. Sasa punguza mafuta, lakini ukitumia limao utafanikiwa haraka. Sasa baada ya siku 3, kwa sababu uko maabara utakuwa unaona jinsi ule mstari unavyoisha. Sawa, mimi naweza kuonana kwa wiki, lakini ukitumia siku 3, ukiona umepungua kidogo, hata upungue sana, unaongeza kijiko kingine cha limao. Nafikiri utakuwa umenifahamu.
Hivyo hivyo saa 3, saa 9, saa 8:50.
Hiyo saa zile zile.
Sawa.
Ndio maana nikaona nifanye mfano ili uone tofauti ya kuweka limao na ya.